Wanawaita mafisadi. Fisadi naye pia ni mwizi. Unaona, kwa sababu amechukua kitu ambacho si chake. Unaona? Kwa mfano mtu akiiba kuku, huyo ndio mwizi mtaani, lakini mtu akiiba gesi au mtu akaiba kitalu cha dhahabu, huyo anaitwa fisadi. Huyo fisadi naye pia ni mwizi. Unaona? Kwa mfano ukienda magereza huko mahakamani, waliojaa ni wezi wa kuku tu. Mafisadi wako mtaani kwako wanatembea, na huko hapo unaniambia kuna demokrasia. Nani alikudanganya? Hakuna demokrasia, kuna ukoloni maomboleo, kama ulikuwa hujui. Na wanakuambia kuna uchumi wa kati. Hakuna uchumi wa kati, kuna maisha magumu. Sasa hivi bei ya kiberiti ni shilingi 100, bei ya kiberiti kuna siku itafika shilingi 500. Unaona? Kwa mfano ukienda mwaka 2004, 2003 kitumbua kilikuwa kinauzwa shilingi 10. Sasa hivi kitumbua shilingi ngapi? 100, 200. Kiberiti shilingi 20. Sasa hivi kiberiti shilingi 100 na kitafika 500. Alafu hapo hapo nakwambia kuna uchumi wa kati. Nani alikudanganya? Hii dunia imeshikiliwa na watu wachache na hao wanaitwa wazungu. Wewe hata uwe na uchumi wa kati utaendelea kuwa maskini. Na hao wazungu kulingana na Biblia wanaitwa watoto wa Esau, ambao ndio waovu waliotengwa toka tumboni mwa mama yao. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia Zaburi ya 58 mstari wa 3 anakwambia wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wametokea wakisema uovu. Unaona? Kwa hiyo hapa anaongelea waovu kama waovu ambao ni taifa la Esau Edom, ambapo Obadiah amekwambia kwamba ataifanya milima ya Esau kuwa wazi, au hawa watu wenye hekima kutoka Timani ambao ndio hawa wanasayansi ambao wanatumia sayansi kufanya maovu yao. Unaona? Ndio maana kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema wanakwambia kila teknolojia au kila wanakwambia kwamba kila teknolojia ina mlango wa nyuma. Kwa mfano watu wakiwa na teknolojia ya kuyafanya mahindi badala ya kuiva kwa miezi 4 iive kwa mwezi mmoja, ujue hiyo teknolojia ina mlango wa nyuma. Unaona? Mfano mwingine mzuri kwamba kama mtu ana uwezo wa kutengeneza chanjo ya ugonjwa, vile vile ana uwezo wa kutengeneza ugonjwa. Hiyo ndiyo maana ya halisi ya kila teknolojia ina mlango wa nyuma. Unaona? Kwa hiyo nitaendelea. Anakwambia sumu yao mfano wake ni sumu ya nyoka, mfano wao ni fira kiziwi azibae sikio lake. Na huyo fira kiziwi kwa Kiingereza tunamuita deaf adder. Unaona? Kwa hiyo hii sumu inayoongelewa hapa ni sawa na demokrasia. In real sense demokrasia ni kitu ambacho hakipo. Hiyo ni moja kati ya mvinyo ya Esau Edom, au tunasema ni tunasema ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Salama za kwako.
Kwa hiyo sasa tunaona, ngoja twende kwanza kwenye tukaangalie hiyo mvinyo ambayo Esau Edom au tunamuita ni binti wa Babeli. Twende tukaangalie. Huu ni Ufunuo wa Yohana 17, nitaanzia 1. Anakwambia akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aliyeketi aketie juu ya maji mengi. Kwa hiyo Mtume Yohana alionyeshwa na malaika kuhusiana na habari za kahaba aliyekaa juu ya maji mengi, na hii kahaba inawakilisha nchi, au huyu kahaba anawakilisha nchi, na nchi inajengwa na watu, au nchi inatawaliwa na watu. Unaona, nchi inatawaliwa na watu au nchi inajengwa na watu. Unaona? Kwa hiyo huyu kahaba aliyekaa juu ya maji mengi, tunaongelea nchi ambayo itakuwa inatawala hizi siku za mwisho, au tunaongelea superpower. Na nitaendelea nakwambia, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaona katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Kwa hiyo hapa anamuongelea kahaba kama nchi, na huyu kahaba kama nchi amewafanya mataifa wakalewa kwa mvinyo yake, na hiyo mvinyo ni mafundisho. Unaona? Na moja kati ya mafundisho hatari ni kwamba demokrasia itakufanya wewe uwe na maisha mazuri. Hiyo ni kitu kwa uhalisia, au tunasema practical knowledge. Hicho ni kitu ambacho akiapply wewe mwenyewe unajua. Unaona? Ndio maana wamekuambia sasa hivi tuko uchumi wa kati, lakini maisha yako ni magumu. Unaona? Mshahara wako haujapanda na hautakuwa wala hautakuja upande. Unaona? Mtoto wako amefika chuo kikuu lakini anatembea na mabahasha anatembea na mabahasha hapa, ametembea na mabahasha, amechukua kadeti zake za shilingi 5,000 na mabahasha mengi. Anakuambia mimi nimemaliza chuo kikuu Mlimani. Chuo kikuu Mlimani yako itakusaidia nini? Unaona? Ndio hayo mambo sasa ya demokrasia. Demokrasia lazima ije na soko huru. Soko huru, wewe maskini unabaki kuwa maskini, matajiri wanabaki kuwa matajiri. Kwa mfano uchumi wa kati, watu kama akina Mo Dewji ndio watafaidika, wewe unabaki kuwa maskini. Hiyo ndo mvinyo ya yule kahaba ambaye tunamuita Marekani, ambaye kwa maana nyingine tunamuita ni mama wa makahaba au Babeli mkuu, au kwa Kiingereza tunasema tunamuita Mystery Babylon. Ukienda ukasoma kwenye kitabu cha Revelation, ambayo hiyo Revelation inamaanisha kufunua. Kwa neno la Kigiriki tunaita apocalypse. Maana ya apocalypse ni kufunua. Unaona, kwa hiyo Mtume Yohana alifunuliwa kuhusiana na mambo tunayoishi leo. Unaona, na akakuonyesha yule kahaba mkuu ambaye alikuwa ni tajiri kuliko mataifa yote. Na yule kahaba mkuu si kanisa Katoliki kama wengi wanavyosema. Yule kahaba mkuu ni nchi ambayo hiyo nchi kulingana na mambo yanavyoenda sasa hivi ni Marekani. Na Marekani imetimiza kila sifa ya kuwa huyu kahaba, kwa sababu ukienda kuangalia Marekani toka mwaka 1948 imeyafanya mataifa mbalimbali hapa duniani kutajirika kupitia biashara zake. Na kwenye hii kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17 ataendelea kukuambia kwamba huyu kahaba aliwafanya mataifa wakawa tajiri, aliwafanya mataifa wakafanya biashara kwa njia ya mali, aliwafanya mataifa wakalewa kwa mvinyo yake. Mfano demokrasia, mwanamke ana uwezo sawa na mwanaume, hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa mfano hili hawa wa Marekani wanakuambia kwamba mwanamke ni sawa na mwanaume, hicho kitu ambacho hakipo. Unaona? Hata mtoto mdogo wa la saba anafahamu hilo swala. Hakuna kitu kinaitwa haki sawa kwa kati ya mwanamke na mwanaume. Unaona? Hata wanasiasa wanaofundisha haki sawa, ukienda majumbani mwao hakuna kitu kinaitwa haki sawa. Hiyo ndio mvinyo ambayo mataifa leo wamelewa. Unaona? Watu wamelewa na mvinyo ya huyu kahaba wa Babeli mpaka hawaelewi nini kinaendelea. Unaona? Kwamba wanakwambia haki sawa, wanajaribu kulazimisha mambo kinyume hata Biblia inavyosema. Ukienda kusoma kwenye Wakorinto wa kwanza mstari wa 10 na wa 12, kwa ile sura ya 12 anakuambia hakuna kitu kinaitwa haki sawa. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo moja ya mvinyo. Unaona? Na unapoongelea mvinyo unamaanisha mafundisho. Kwa mfano mafundisho ya haki sawa. Hakuna kitu kinaitwa haki sawa kati ya mwanaume na mwanamke. Hata Wakorinto Paulo alikuwa anakuambia kichwa cha kanisa ni nani? Ni Yesu. Kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Wewe jaribu haki sawa kwenye nyumba yako uone kama mambo yataenda. Haki sawa, kesho mwanamke anakuomba hela ya sabuni. Haki sawa, haki sawa imetoka wapi hapo? Anakuomba hela ya nepi ya mtoto. Kwa hiyo watu wanafuata mafundisho ya kahaba anaitwa Babeli, wanakataa hata uhalisia. Unaona, uhalisia unakwambia hakuna kitu kinaitwa demokrasia, wewe unang'ang'aniza. Unaona, uhalisia unakwambia hakuna haki sawa, wewe unang'ang'aniza. Uhalisia unakwambia hakuna kitu kinaitwa haki hapa duniani, wewe unang'ang'aniza. Unaona? Kwa hiyo anakwambia ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Kwa hiyo huyu kahaba anayeongelewa hapa si kahaba mwanamke. Unaona, huyu kahaba anayeongelewa kwenye kitabu cha Ufunuo 17 si kahaba anayeuza baa. Huyu kahaba anayeongelewa hapa ni taifa la watu, au tunawaita watoto wa Esau wanaojiita leo watu weupe. Unaona? Sasa hivi kila mtu hapa duniani anataka kuishi kama Marekani. Unaona? Hata ukienda kwenye nchi kama Irani, ambapo Irani ni nchi ya Kiislamu, sio Waislamu tu, Waislamu wenye imani kali wanaitwa Wasuni. Lakini ukienda ukawaangalia wanawake wa Irani, wao nao wanataka kuishi kama wanawake wa Marekani. Unaona? Wamarekani, wanawake wa Irani nao wanataka waende wamevaa tight club. Sasa hivi utakuta mpaka kuna club sehemu kama Dubai. Ukienda maeneo kama Dubai, ukienda maeneo kama Qatar, utakuta Umarekani umetawala kule. Unaona? Kwa hiyo hii mvinyo inayoongelewa hapa ni mafundisho au namna ya kuishi. Unaona? Kila mtu unatamani uishi kama Marekani. Unaona? Wengine wanaenda mpaka wanaanza kuvaa nguo za uchi mtaani. Kwa nini? Kwa sababu unataka uishi kama magharibi. Unaona, nguo ambayo inatakiwa uivae ukiwa na mume wako ndio unatuvalia hapa mtaani. Na wanaovaa nguo za hivyo wanajua si sahihi. Wanachokifanya, wanajua wanachokifanya si sahihi, lakini wanafanya kwa sababu tunaishi kwenye nchi ya demokrasia, ambapo demokrasia ni kitu ambacho hakipo, hizo ni ndoto. Unaona? Kwa hiyo anaendelea anakwambia, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke, na huyu mwanamke ni yule kahaba ambaye aliwatongoza mataifa kupitia mafundisho yake, ambayo hapa kulingana na Biblia hii ni Marekani. Anakwambia ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, ambapo kwenye Biblia ya Kiingereza anakwambia the lady scarlet beast. Unaona, huyu mnyama mwekundu anayeongelewa hapa ni tunaita kwa leo NATO, au kwa Kiingereza tunasema ni North Atlantic Treaty, ambazo nchi za NATO zote zilikuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zilifanya utawala wa Rumi wa zamani. Kwa hiyo huyu ndio the Lady Scarlet Beast ambaye ana vichwa 7 na pembe 10. Kwa hiyo mchungaji wako anakuambia kitabu cha Ufunuo hakijafunuliwa. Kitabu cha Ufunuo kinawezaje hakijafunuliwa wakati tunakaribia siku za mwisho? Anakwambia na kito cha samani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake kilichojazwa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Kwa hiyo haya mafilosofia mbalimbali kuhusiana na kutoa mimba. Kwa mfano kama sasa hivi ukienda ukaangalia kwa wazungu jinsi wanavyofanya mambo yao ni kwamba eti kutoa mimba au kutokutoa mimba mpaka leo bado wanajadili kwamba je, hiyo ni kuua au sio kuua. Kwamba wanajadili kwamba ukitoa mimba au usipo au ukitoa mimba au hiyo ni kuua au hujaua kisheria. Kwa hiyo wanalifanya hilo ni swala la maadili. Je, kwa kikawaida kutoa mimba hilo linakuwaje ni swala la maadili? Umekatisha maisha ya kiumbe ambacho hakijazaliwa, halafu kinalifanya hilo swala kuwa swala la maadili. Unaona? Ndio maana wanaitwa kwenye Biblia ni wapumbavu. Na hizi siku za mwisho wamefunuliwa. Unaona, wamefunuliwa. Ndio maana Biblia inakwambia Mungu atanyanyua sketi ya huyu kahaba, ambayo sketi ni yale mambo yote ambayo yalikuwa yamemfunika aonekane kwamba wakija wakwambia kwamba swala la kutoa mimba ni swala ni mjadala, ni swala la kimaadili. Lakini sasa hivi watu wanaona kwamba kutoa mimba hilo sio swala la kimaadili, wewe unahesabika kwamba umeua. Ndio maana hata ukisoma katiba ya Tanzania inakwambia mtu aliyetoa mimba, ni kutoa mimba kisheria ni umeua. Unaona, kwa sababu hilo ni swala ambalo liko moja kwa moja. Huwezi ukaanza kusema kwamba kutoa mimba ni swala la maadili.
7 127 155, lakini pia 0622
Anakwambia na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Ambaye Babeli Mkuu hapa ni Marekani, sio kanisa Katoliki. Kwa sababu Wasabato wanakwambia Babeli Mkuu ni kanisa Katoliki. Hakuna kitu kama hicho. Babeli Mkuu ni nchi, sio dini au dhehebu. Na yale machukizo yanayoongelewa hapa ni mafundisho. Kwa sababu kwa mfano kama kutoa mimba, kwamba kutoa mimba ni wazungu wanakuambia ukitoa mimba hilo ni swala la kiafya. Hamna. Ukitoa mimba umeua. Unaona? Ukitoa mimba umeua, na hiyo damu itadaiwa juu ya mikono yako. Unaona? Ukitoa mimba hiyo ni dhambi. Unaona, ukitoa mimba hiyo ni dhambi ya kuua, umeua. Hakuna cha kwamba hilo ni swala la kimaadili. Anakwambia nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu, na hawa wanaoongelewa hapa ni wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu Marekani kwa jina jingine tena inaitwa ni Misri, na hilo neno Misri kwa Kiingereza tunaita Egypt. Hilo neno Egypt ukilitafsiri kwa Kigiriki inamaanisha nyumba ya utumwa. Na ukienda ukasoma historia ya Marekani ni nchi ambayo ilijengwa kwa jasho na damu ya watumwa. Unaona? Twende tukachukue mstari mwingine. Naenda kwenye kitabu cha Nahum 3:1, nakwambia ole wake mji wa damu umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi, mateka yaondoke. Kwa hiyo Marekani walipowachukua wana wa Israeli hawataki kuwaachia. Kwa hiyo sasa hivi tunawahesabu kama mateka wa kivita. Na ni mji wa damu kwa sababu umejengwa juu ya damu ya wana wa Israeli ambao ni maniga na Wahindi wekundu. Unaona? Marekani iliwaua Wahindi wekundu mpaka ikafika sehemu wakataka kuisha duniani. Unaona? Lakini kwa sababu Mungu alikuwa nao, Wahindi wekundu sasa hivi wamebaki bado wapo mpaka sasa hivi, ni moja kati ya kabila la wana wa Israeli ambao ni kabila la Gadi. Unaona? Kwa hiyo huu mji au huyu kahaba, unaona, amelewa damu ya watakatifu ambao ni wana wa Israeli. Ukija tena kwenye kitabu cha Nahum 3 anakuambia ule mji ambao ulijengwa juu ya jasho na damu ya watumwa. Unaona? Kwa sababu unapoenda kanisani hawakemei mambo kama haya mataifa makubwa ambayo yalijengwa juu ya damu. Wanadhani kwamba wao hiyo ni haki. Kwa nini? Kwa sababu hii dini walioipokea ni moja kati ya mafundisho ya huyu kahaba. Ndio maana hawawezi kumkemea kahaba kwa sababu yale mafundisho yametoka kwake. Unaona? Ndio maana hawawezi kusimama na kusoma Biblia na kusema Marekani imejengwa juu ya jasho la watumwa, basi itaangamizwa. Badala yake wao wanachokifanya ni wanaiombea zaidi Marekani. Kwa mfano, niliona mchungaji mmoja au anajiita nabii, alikuwa anaombea Marekani izidi kuwepo na kuwepo na kuwepo. Marekani ikizidi kuwepo na kuwepo, wewe hautakuja kuishi maisha mazuri, kwa sababu lile deni la taifa litaendelea kuongezeka, thamani ya pesa itaendelea kushuka. Kwambia kelele za mjeledi, na huu mjeledi unaoongelewa hapa ni mambo yanayoendelea sasa hivi hata Marekani. Unakuta wana wa Israeli wanauawa peupe, kama yule jamaa George Floyd aliuawa peupe na polisi, na wala hakuna rais hakuiongelea hilo swala, wala hakuna mtu mkubwa Marekani aliongelea hilo swala, kwa sababu ya machukizo ya huyu kahaba. Na huyu kahaba amelewa kwa damu ya wana wa Israeli, ndio maana atakuja kuangamizwa kwa njia ya mabomu ya nuclear. Na nakwambia kelele za magurudumu yafanyayo kishindo. Kwa mfano magari yale yanayoitwa lowrider, tunaita magari ya kumetameta.
Ukienda sehemu kama Carolina, tuseme South Carolina, unaona, ukienda South California au ukienda California utayakuta haya magari yanaitwa lowrider. Ni magari yale, kwa mfano ukiona labda hata kwenye nyimbo za muziki za huko Marekani, ni magari ambayo yanakuwa likiwa linaendeshwa linaweza likaanza kunesa nesa nesa hivi. Kwa hiyo hiyo ndio Biblia inaongelea magurudumu yafanyayo kishindo na farasi wenye kupalapala na magari ya vita yenye kurukaruka. Kwa hiyo hapa Nabii Nahumu alikuwa anatabiri kuhusiana na habari za huyu kahaba au nchi inayoitwa Babeli Mkuu, au kwa Kiingereza tunasema Misri Babylon, ambayo ni Marekani. Na haya magari yenye kurukaruka ni magari kama unayoona kwenye ukiangalia miziki ya Marekani utaona kuna magari ambayo wanayaweka kwenye shooting zao yanakuwa yanarukaruka hivi. Kwa Kiingereza tunayaita lowrider. Yanapatikana ukienda kwa mfano kama state ya California. Unaona? Kwa hiyo kila kitu kuhusiana na kwamba Marekani ndiyo Babeli, manabii waliandika mpaka vitu vidogo kiasi kwamba ukisomewa injili yake huwezi ukakataa. Kwa hiyo naendelea, anakwambia mpanda farasi akipanda na upanga ukimetameta na mkuki ukimetuka na wingi wa waliouawa. Kwa hiyo Marekani ni nchi ambayo imejengwa juu ya watu wengi kufa. Watumwa waliobebwa kwenda Marekani kutumikia utumwa, wengine walikuwa wanatupwa tu kwenye bahari ya Atlantic. Kuna sehemu moja ukienda Mississippi inaitwa the Devil's Punch Bowl. Pale ni sehemu ambayo watumwa wengi walizikwa kwa wingi sana, maelfu ya watumwa. Mpaka leo ukienda pale kuna mafuvu ya watumwa. Kwa hiyo wanakwambia na wingi wa waliouawa na chungu kubwa ya mizoga, mizoga haina mwisho. Wanajikwaa juu ya mizoga yao kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule binti wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitaufunua marinda yako mbele ya uso wako. Kwa hiyo haya marinda ambayo yatafunuliwa ni ule uovu ambao wanaufanya. Kwa mfano sasa hivi ukienda kuangalia kwenye vyombo vya habari mbalimbali, hata hivi vyombo vya habari kwa mfano vya Urusi vinaanza kuongelea yale maovu ambayo yanafanywa na Marekani na nchi kama China. Kwa hiyo hiyo ndio sketi ya huyu kahaba. Unaona kahaba anayefunuliwa. Unaona yule bibi wa mambo ya uchawi auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Kwa hiyo tunapoongelea uchawi hatuongelei uchawi kama wa bibi yako. Shwari. Tunaongelea uchawi hapa, tunaongelea mafundisho. Unaona, kwa mfano kama Ukristo huo ni uchawi, ni dini ambayo haikusaidii kwenye maisha yako, lakini umeing'ang'ania kwa sababu umefundishwa toka ukiwa mtoto. Inaingilia mpaka fikra zako za kawaida. Anakwambia, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua malinda yako mbele ya uso wako, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako na falme aibu yako. Nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako, kufanya uwe mchafu, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazamwa kwa dharau. Kwa hiyo hapa tunaendelea kumuongelea yule kahaba au tunaita kwa Kiingereza Mystery Babylon au Babeli mkuu aliyeongelewa kwenye Ufunuo wa Yohana 17. Kwa hiyo tunarudi kwenye Ufunuo wa Yohana 17. Kwa Ufunuo wa Yohana 17:6 nakwambia, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nikamwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika kaniambia, kwani kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukizaye mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Kwa hiyo hapa Yohana alichokiona ni aliona huyu kahaba akiwa ameketi juu ya huyu mnyama mwenye vichwa saba na pembe 10 ambaye kwenye Biblia ya Kiingereza ameitwa the Lady Scarlet Beast.
Sasa unanifundisha wapi wewe ustazi wewe?
Unaona? The Lady Scarlet Beast ambayo ameambiwa ana vichwa saba na pembe 10.
Eh bwana mkoko tonombe huyu. Kimoja tu unafikia vingi.
Kwa hiyo huyu mnyama aliyeongelewa hapa si mnyama kama unavyodhani.
Haya ni mafumbo ambayo yanaonyesha utawala fulani, na huu utawala unaoongelewa hapa ni utawala wa Rumi ambao bado tuko chini yake. Ndio maana unaona wewe hata serikali yako ijitahidi vipi, lakini maisha hayatabadilika. Kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi bado tunaishi chini ya utawala wa Rumi au chini ya mnyama wa nne au utawala wa nne. Unaona, ambake juu yake sasa kuna taifa liliongezeka ambalo ni Marekani. Ndio maana umeambiwa mwanamke yule alikuwa si sehemu ya mnyama, lakini alikuwa amekaa juu ya mnyama. Unaona? Anakwambia navyo ni wafalme saba, watano wamekwisha kuanguka na mmoja yupo na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye naye yeye ni mmoja wa wale saba, naye aenda kwenye uharibifu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama mfalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Huwa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwanakondoo. Unaona? Kwa hiyo hizi pembe 10 zinazoongelewa hapa ni NATO. Naita NATO. Kirefu cha NATO ni North Atlantic Treaty, au tunasema ni nchi za Ulaya. Huyu ndio mnyama anayeongelewa hapa. Na yule kahaba aliyekaa juu ya huyu mnyama ni Marekani, kwa sababu NATO hawawezi wakafanya kitu pasipo Marekani kuamua. Unaona? Na anakwambia hii NATO au North Atlantic Treaty watafanya vita na mwanakondoo. Kwa hiyo hii inaongelea kwamba Yesu atakapokuwa anakuja, haya majeshi ya duniani watajaribu kupambana naye. Unaona? Anakwambia kwamba hawa wafanya vita na mwanakondoo na mwanakondoo akawashinda. Kwa hiyo yale mataifa 10 ambayo yalivunjika vunjika kutoka kwenye utawala wa Rumi, ambayo kwa leo tunaita Umoja wa Ulaya na NATO. Kwa hiyo hawa jamaa kulingana na nabii, mwanakondoo atakapokuwa anakuja ambaye ni Yesu, watafanya vita naye kwa vyombo vya vita unavyoviona sasa hivi, ndege za kivita na jeti, kila kitu. Ndio maana wakati naanza video yangu nilianza na Esau, ambaye huyu Esau ambaye Biblia inakwambia Esau yeye ameketi na nyota za angani. Unaona? Ndio maana ukienda ukaangalia jeshi la Marekani hasa, maana jeshi la Marekani lina pande. Kuna upande unaoshughulika na anga. Kwa Kiingereza tunaita Air Force. Unaona hawa Air Force wameanzisha kitu kinaitwa Space Force, ambao Space Force hiyo ni tunaita ni military branch namba 6 ya Marekani au jeshi la Marekani, ambao kazi yao wao watakuwa wanakaa kule angani, ambao kwa Kiingereza tunaita Space Force. Sasa kulingana na Biblia au kulingana na unabii, hawa jamaa watakapokuwa wamekaa angani kule watakuwa wanamsubiria mwanakondoo ili wafanye vita. Ndio maana Biblia inakwambia mwanakondoo akafanya vita na mnyama. Huyu mnyama anayeongelewa hapa ndio hawa NATO. Na ndio maana Biblia inakwambia kwamba kwenye ukienda ukasoma kwenye kitabu cha Ufunuo 12, kitabu cha Ufunuo 12, Yohana anakwambia alimuona shetani anafanya vita na malaika. Huyo shetani anayeongelewa hapa ni taifa la watu ambao wanaitwa watoto wa Esau. Sio shetani kama shetani. Shetani hajawahi kufanya vita na Mungu. Unaona, shetani kama shetani ambaye ni roho, yeye yule anafanya kazi za Mungu. Kuna shetani ambaye ni mwili, shetani ambaye ni mtu au ni taifa la watu. Kama ukienda kusoma Zaburi ya 58 anakuambia waovu wametengwa kutoka tumboni mwa mama yao, taifa la watu. Ambao ndio hawa watoto wa Esau au kwa leo wanaoita wazungu. Hao ndio wale wanaoongelewa kama shetani alipiga vita na malaika na mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Biblia ikiwa inamaanisha kwamba watatolewa kutoka kwenye utawala. Kwa hiyo tuende kwenye Ufunuo wa Yohana 12, anakwambia na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke amevikwa jua, mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Kwa hiyo huyu mwanamke anayeongelewa hapa ni Bikira Maria na taifa la Israeli kwa ujumla. Unaona, anakwambia ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama joka kubwa jekundu. Kwa hiyo hili joka kubwa jekundu linaloongelewa hapa ni utawala wa Esau tena. Unaona, anakwambia alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu yake vichwa vyake vilemba 7. Kwa hiyo hapa anaongelea utawala wa Rumi, ambao kwa sasa hivi utawala wa Rumi unakuja kama nchi za Ulaya ambao ni NATO, EU na Marekani. Anakwambia huyu mnyama au huyu haya mataifa kama alivyokuwa anaongea kwenye Ufunuo wa Yohana 17 yatafanya vita na wanakondoo, na kwenye Ufunuo 12 napo ndio haya mataifa ambayo Yohana aliita kama shetani, na hilo neno shetani linamaanisha wapingamizi. Kwa hiyo hawa wapingamizi watafanya vita na Yesu ambao ni watu, sio shetani kama shetani ambaye ni roho. Unaambia kwamba anakuambia kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joko naye akapigana naye pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kwa hiyo hapa tunaongelea yale mataifa yanayounda Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo hawa watakuwa wamemsubiria mwanakondoo atakapokuwa anakuja kuwaokoa wana wa Israeli, kwa sababu wanajua waliwachukua wana wa Israeli kwenda utumwani. Kwa hiyo yule mnyama wa nne au utawala wa Rumi, wao wanajua kwamba walichowafanyia wana wa Israeli, na wanajua mwanakondoo anakuja kufanya vita nao. Kwa hiyo wanachokifanya, ndio maana wanaweka majeshi yao angani. Wanaweka majeshi yao angani wakimsubiria mwanakondoo aje, atakapokuja wanamshuti. Ndio maana ya NATO. NATO maana yake ni North Atlantic Treaty, ambayo inahusisha majeshi yote ya wazungu, na lengo lao ni kupigana na Mwokozi kulingana na Biblia. Ndio maana wanakuambia leo kuna uvamizi wa viumbe kutoka sayari nyingine. Hao viumbe kutoka sayari nyingine ni wewe wanakudanganya, lakini kiukweli wale ni malaika. Ukienda ukasoma kwenye kitabu cha Ezra 17, anakuambia kwamba malaika alipambana na wataifa, malaika na Yesu ambaye ni Hawashai na malaika zake ikiwemo na Mikaeli alipambana na mataifa. Unaona? Na mahali pa mataifa pakuonekana. Ndio maana wazungu ambaye ndio Esau ambaye ndio mdanganyifu, sababu Biblia inakwambia Esau ndio mdanganyifu, amewafanya mataifa wakalewa kwa mvinyo yake. Ndio maana leo anakuambia sijui ukienda ukasoma anakuambia sijui kuna alien, au ukienda ukasoma hawa wazungu wanakuambia kuna viumbe vinatoka sayari nyingine. Wanakuambia kwamba kuna viumbe vinatoka sayari nyingine vitakuja kuivamia dunia, kitu ambacho hakipo. Lakini kumbe vile viumbe ambavyo wanakudanganya vinatoka sayari nyingine vinakuja kuvamia dunia, vile viumbe wale ni malaika na jeshi la Mungu ambao wanajiandaa kuja kumtoa madarakani anayeitwa Esau, au utawala wa nne wa Rumi ambao kwa sasa hivi umekuja kama NATO na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo hiyo ndio vita ya mwisho ambayo itatokea kati ya mwanakondoo na haya mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo tunaenda kwenye Ufunuo wa Yohana, tunaenda kwenye Ufunuo wa Yohana 18, ambapo Yohana kwenye Ufunuo wa Yohana 17 alionyesha mambo ambayo huyu kahaba alifanya. Kwenye Ufunuo wa Yohana 18 anaonyeshwa kuhusiana na anguko la huyu kahaba. Nitasoma Ufunuo wa Yohana 18:1, nakwambia, baada ya hayo naliona malaika mwingine akashuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mji mkuu. Kwa hiyo Babeli sio dini, Babeli ni mji. Ndio Marekani kama superpower, ambao Marekani inaongozwa na watoto wa Esau. Anakwambia mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Babeli ule taendelea. Amekwambia umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wako. Tunaenda kwenye yale mafundisho sasa, mafundisho kinyume na Biblia. Anakuambia kwamba malaika ni weupe, malaika ni watoto wadogo, au Mama Maria anatakiwa kuabudiwa, au Yesu alikuja kuokoa mataifa yote, au Yesu anataka mataifa yote yaishi kwa amani, vitu ambavyo kwenye Biblia havipo. Au anakwambia Mungu achukii, wanakwambia ni sawa kuwa shoga, au mtu unaweza ukazaliwa shoga kwa sababu ya maumbile ya kibiolojia. Hakuna mtu anazaliwa kama shoga. Au ni sawa mwanamke kujiuza, ni sawa mwanamke kuvaa suruali. Demokrasia itakufanya wewe uwe na maisha mazuri, sayansi itakufanya wewe uishi maisha marefu. Yote hayo ndio uasherati wake. Na wafalme wa nchi wamezini naye, wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kwa hiyo ukienda wafanyabiashara unaongelea kama watu mbalimbali wanaoenda Marekani. Ndio maana watu wanakuambia ukitaka utajirike nenda kaishi Marekani. Unaona? Naendelea na kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, mshiriki dhambi zake na wala msipokee mapigo yake. Kwa hiyo hawa watu wa Mungu ni kina nani? Ni wana wa Israeli. Ndio maana nakwambia wana wa Israeli ni maniga na Wahindi wekundu, kwa sababu maniga na Wahindi wekundu wanaishi Marekani kwa sasa hivi. Wanatokaje? Wanatokaje? Kwa sababu unyakuo utawahusu wao tu. Unaona? Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Na hizi dhambi ni kama ushoga. Unaona? Usizani Mungu haoni mambo ambayo Marekani yanafanya, japokuwa dini haziongee, kwa sababu dini hizi, dini nyingi kwa mfano za Kiprotestanti na za Kisabato zimeanzia Marekani. Na kule Marekani wale watu hawalipi kodi, kwa hiyo hawaruhusiwi kuongea mambo kinyume na Marekani. Ndio maana unaona hata wachungaji wa huku hawaongei mambo kinyume na Marekani. Mfano mambo kama ushoga. Ushoga umekuwa ukiendelea hapa duniani na ndoa za jinsia moja, lakini madhehebu hayaongei. Kwa nini? Kwa sababu madhehebu hawalipi kodi. Hawalipi kodi, ndio maana hawaongei kinyume na nchi. Anakwambia mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyia, mchanganyieni maradufu. Anakwambia kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo, kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Ndio hivyo watu wengi sasa hivi kulingana na mvinyo za nchi kama Marekani, wanakwambia kama Marekani haiji kuanguka kama taifa. Unaona, lakini Biblia inakwambia kiburi chake ndio kitamfanya aanguke, kwa sababu kihistoria au unapoenda kisayansi hakuna nchi ambayo imewahi kuwa kutawala zaidi ya miaka 100, na nchi zinakuja na kuondoka, lakini wao wanakwambia sisi tutatawala milele na milele. Hicho ndo kiburi cha huyu kahaba. Anakwambia kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa. Hizi ndo anasa. Ukitaka anasa, watu wanakwambia nenda Marekani. Mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo, kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja kwa siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto. Kwa hiyo hii Babeli tumeona kwamba ni nchi, huyu si mtu. Kwa hiyo huu moto unaoongelewa hapa si moto unaowakao kuzimu, kwa sababu nchi kama nchi haiwezi ikashuka yote yote ikaenda kuzimu na majengo yake. Huu moto unaoongelewa hapa ni vita ya tatu ya nuclear, na Marekani itaangamizwa kwa vita ya tatu ya nuclear kulingana na Biblia. Unaona? Anakwambia kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu amemhukumu ni mwenye nguvu. Kwa hiyo huu moto unaoongelewa hapa, huyu Babeli ataanguka nao. Huu moto unaoongelewa hapa ni mabomu ya nyuklia au vita ya tatu ya dunia, au tunaiita vita ya Armageddon. Anakwambia na hawa wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea waonapo moshi wa kuungua kwake. Kwa hiyo huu moto ambayo huyu kahaba ataungua hapa, huu si moto wa kuzimu. Na huyu kahaba anayeongelewa hapa ni nchi.
ambao nimekwambia ni Marekani. Na huu moto unaoongelewa kwenye Ufunuo wa Yohana 18, hii ni vita ya Armageddon. Kwa hiyo huyu kahaba au tunamuita Babeli mkuu ambaye aliwafanya mataifa wakalewa kwa mvinyo yake. Unaona, kwa mfano haya mafundisho ya ushoga na mafundisho mengine, watu kubadilisha jinsia. Kwa hiyo kulingana na Biblia, Marekani au Babeli mkuu ataangamizwa kwa vita ya tatu ya nyuklia. Unaona, vita ya tatu ya nyuklia ipo kwenye Biblia. Lakini kwenye Biblia huwezi kukuta sehemu pameandikwa bomu la nyuklia. Unaona? Kama tulivyosoma Babeli ni nchi na umeambiwa kwamba Babeli itaangamizwa kwa moto. Wewe unafikiria huu moto ni nini? Huu moto si kuzimu. Na hapo hapo akakwambia mataifa mengine watakuwa wanaomboleza kwa ajili ya Babeli kwa sababu walitajirika kupitia yeye. Kwa hiyo hii nchi inayoongelewa hapa ni nini? Marekani. Ukienda ukaangalia mataifa ya Uarabuni, mataifa ya China, mataifa ya Mashariki ya mbali, wote wametajirika kupitia Marekani. Wahindi wote, ukienda ukaangalia mainjinia wote wa Uhindini, madaktari wote wa Uhindini na wote walioko China, watu wakubwa wametajirika kupitia Marekani, hata Japani pia. Kwa hiyo haya mataifa mengine, huyu Babeli atakapoangamizwa kwa vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nyuklia, haya mataifa mengine wataanza kuomboleza kwa ajili yake. Unaona, haya mataifa mengine wataanza kuhuzunika kwa ajili yake. Anakwambia wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yake imekuja. Kwa hiyo hii vita ya tatu ya nyuklia haitachukua miaka maelfu. Hii vita ya tatu ya nyuklia itachukua ndani ya lisali moja. Unaona? Ndio maana ukienda ukasoma kitabu cha Joeli 3, kitabu cha Joeli 3:2, Biblia inakwambia Mungu anayakusanya mataifa kwenye bonde la Yehoshafati, ambao bonde la Yehoshafati kwa Kiingereza tunaita Persian Gulf, ambapo ni pale Mashariki ya Kati. Kwa nini Mungu anayakusanya mataifa kwenye bonde la Yehoshafati? Kwa sababu ya vita ya tatu ya nyuklia, ambapo vita ya tatu ya nyuklia hiyo ndio siku ya Bwana. Oh, kama ulikuwa hujui kuna vita ya tatu ya nyuklia, leo ndio nakupa habari. Unaona? Kwa hiyo yule kahaba ambaye ni Marekani, ambapo watu wengi wanafikiria kwamba atashinda vita ya tatu ya nyuklia, lakini Biblia inakwambia ataangamizwa na kuteswa katika ule moto. Unaona, kwa sababu mabomu ya nyuklia yanapopigwa mengi yanatengeneza kitu kinaitwa ziwa la moto, au yanaifanya nchi fulani kuwa jangwa. Unaona? Taendelea nakwambia Babeli ule mji ulio nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yake imekuja. Nao wafanyabiashara wa mji walio na kumwombeleza, na kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yake tena. Unaona? Mstari wa 16 wanasema wakisema, ole ole ule mji mkuu uliovikwa kitani mvuli na nguo za rangi ya zambarau na nguo nyekundu na kupambwa na kito cha samani na lulu, kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa. Kwa hiyo hii vita ya tatu ya nyuklia haitabakiza kitu. Vita ya tatu ya nyuklia haitabakiza kitu Babeli. Unaona? Vita ya tatu ya nyuklia itaangamiza kila kitu kabisa. Ndio maana Biblia inakwambia Babeli atakuwa ukiwa. Na hii Babeli inayoongelewa hapa sio Babeli ya zamani, kwa sababu Babeli ya zamani ni Iraki. Ukienda pale Iraki kuna watu bado wanaishi, haijawa ukiwa. Unaona? Anakwambia na kila nahodha na kila aendaye mahali popote kwa matanga na mabaharia nao watendao kazi baharini wakasimama mbali, wakalia sana walipouona moshi wa kuungua kwake, wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa? Kwa hiyo ndio maana nikaanza kwa kuambia Babeli sio kanisa Katoliki. Babeli inayoongelewa hapa ni Marekani, nayo itaanguka kwa njia ya vita ya tatu ya dunia. Anakwambia wakakaa sana walipouona, wakalia sana walipoona moshi wa kuungua kwake, wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu? Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia wakitokwa na machozi na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu, ambao ndani yake wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake.
kwa kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. Kwa hiyo hii Babeli inayoongelewa hapa si Iraq. Hii Babeli inayoongelewa hapa ni Marekani, kwa sababu ya maelezo ya huu nabii. Na wala hii Babeli inayoongelewa hapa sio kanisa Katoliki. Hii Babeli inayoongelewa hapa ni nchi ambayo iliwafanya mataifa wakawa matajiri kwa njia ya kufanya biashara kwa kupitia merikebu. Ndio maana unaona sasa hivi unaweza ukaagiza mzigo wako kutoka Dubai, unaweza ukaagiza mzigo wako kutoka Marekani ukafika ndani ya wiki. Unaona wafanyabiashara mbalimbali wamefanya biashara zao kupitia huyu kahaba anayeitwa Babeli. Unaona, furahini juu yake enyi mbingu, nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amemhukumu hukumu yenu juu yake. Na hao manabii wanaoongelewa hapa ni wana wa Israeli ambao walichukua utumwani kwenda Marekani, ambao wako Marekani sasa hivi. Anakuambia, na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa. Kwa hiyo hili jiwe linaongelewa hapa ni mabomu ya nyuklia. Unaona, malaika akachukua lile jiwe kubwa akalitupa baharini, na bahari inamaanisha huwa inamaanisha nchi, au bahari huwa inamaanisha taifa. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia Babeli jinsi alivyotawala mataifa kwa kishindo, hivyo ndivyo atakavyoanguka kwa kishindo, na kuanguka kwake kutakuwa kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia ambayo inakuja hivi karibuni. Unaona, vita ya tatu ya nyuklia, hiyo ndio vita ya Armageddon. Kwa sababu kanisani wanakuambia tu vita ya Armageddon, lakini hawakuambii vita ya Armageddon itatokeaje. Vita ya Armageddon itakuwa ni kwa njia ya nyuklia ambayo itapiganwa pale Mashariki ya Kati, kati ya mataifa mbalimbali. Unaona? Kwa hiyo ule mji mkuu Babeli utaanguka kwa kishindo, utaanguka kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia. Hapo ndipo watu wataanza kusema kwamba tunaomba milima ituangukie. Na ile milima pale anaongelea mahandaki, kwa sababu ukienda kuangalia nchi za Ulaya, hawa wenzetu wametengeneza mahandaki ili hii vita ya tatu ya dunia itakapofika wajifiche kwenye yale mahandaki. Lakini kwa sababu ya lile tetemeko litakalosababishwa na hii vita ya tatu ya nyuklia, ndio maana nimekwambia Babeli itaanguka kwa kishindo. Kule mapangoni walipo watakuwa wanaombea yale mapango yatitie ili waepuke ile ghadhabu ya mwanakondoo. Na hapa tunaongelea watoto wa Esau. Anakwambia wala sauti ya wapiga vinanda, wasanii mbalimbali na muziki wa Marekani hautasikika tena, na ya wapiga zomari na ya wapiga firimbi na ya wapiga baragumu haitasikiwa ndani yake tena kabisa, wala fundi awaye yote wa kazi yoyote hataonekana ndani yake tena kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikika ndani yake tena kabisa, wala nuru ya taa haitamulika ndani yake tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yake tena kabisa. Maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako, na ndani yake ilitokea damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi yako. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea ni taifa, alikuwa anaongelea anguko la Marekani kwa kupitia vita ya tatu ya nyuklia, ambapo vita ya tatu ya nyuklia imetawala, imeandikwa kwenye Biblia. Unaona? Au kwa jina jingine tunaita vita ya Armageddon. Utajuaje ni vita ya nyuklia? Kwa sababu silaha za nyuklia jinsi zinavyofanya kazi ndivyo zilivyoelezwa kwenye Biblia. Unaona? Na jinsi Babeli alivyoongelewa ataanguka, umeambiwa kwamba wale wafanyabiashara wanaofanya naye biashara kwa njia ya meli watasimama pembeni na kuanza kuomboleza.
Kwa kuungua kwake, na unaambiwa kwamba kuangamia kwake kutakuwa ndani ya lisali moja. Kwa hiyo hapo unajua kwamba ataangamia kwa njia ya mabomu ya nyuklia, ataangamia kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia ambayo ipo karibu. Ndio maana unaona sasa hivi mataifa pale Mashariki ya Kati wanavimbishana, wanatunishiana misuli. Kwa mfano hivi juzi kati China au China walirusha bomu kwenye nchi ya Taiwan, kwa sababu ukienda ukaangalia pale mgogoro ulioko mashariki ya mbali, mgogoro ulioko mashariki ya mbali kwenye bahari inayoita bahari ya kaskazini mwa China, ya kusini mwa China. Ile bahari ya kusini mwa China kuna migogoro ya kimipaka inayoendelea pale. Sasa ile migogoro ya kimipaka imefikia mpaka sehemu China wanarusha makombola yao kwenda Taiwan. Nao Wamarekani wamesema China akizidi watajibu yale mapigo. Ukienda napo Mashariki ya Kati, hawa watu wanaoitwa Hezbollah, ambao Hezbollah ni kundi la kigaidi ambalo lipo Lebanon, nao walikuwa wakirusha makombola kuelekea Israeli. Unaona? Na Irani nao wako pia wanasema kwamba kuna siku watakuja wakauchukue mji wa Israeli. Nao watu wa Uturuki nao vile vile wanasema hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kutimiza unabii ulionenwa kwa Joeli 3. Unaona? Hii ni Joeli 3:2, anakuambia nitakusanya mataifa yote nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafati, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israeli, ambao wamewatawanya kati ya mataifa na kuigawa nchi yangu. Unaona? Kwa hiyo Mungu anawakusanya mataifa yote. Ndio wanaona Waingereza wapo Mashariki ya Kati. Hilo ndio bonde la Yehoshafati. Kuna ugomvi kati ya Irani na Marekani. Unaona? Na huo ndio ugomvi ambao utapelekea vita ya Armageddon au vita ya tatu ya dunia. Au huo ndio ugomvi ambao utapelekea kurushwa kwa mabomu ya nyuklia ambao mwisho wake Babeli ataangamizwa hapo. Unaona, ambao Biblia inakwambia Mungu amejiinulia mataifa kutoka mashariki magharibi kuja kumlipizia juu ya Babeli kwa mambo ambayo aliyafanya. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio tupo kwenye hatua ambayo Mungu anayakusanya mataifa mbalimbali kwenda kwenye bonde la Yehoshafati. Na hilo neno Yehoshafati kwa Kiebrania tunasema Yahawashapati, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania, Shapati ni hukumu. Kwa hiyo Mungu anawakusanya mataifa kwenda kwenye bonde la Yehoshafati ili kuwahukumu kwa sababu waliwachukua wana wa Israeli kuwapeleka utumwani. Kwa hiyo hivyo hivyo Mungu atajipatia kulipiza, au Mungu atajilipizia kisasi. Kwa hiyo hapa nina taarifa ya habari kutoka Reuters, na Reuters ni moja kati ya wanahabari wakubwa hapa duniani. Anakwambia polishing the gun China US tension raise Taiwan conflict. Kwa hiyo hii makala iliyoandikwa na gazeti linaitwa Reuters Inakuonyesha kwamba hivi karibuni China alirusha makombora yake kwenda Taiwan kwa sababu Marekani, kulingana na China, Marekani walikuwa wanawauzi wa China kwenye huu mgogoro unaotokea Mashariki ya Mbali, ambao huu mgogoro utahamia Mashariki ya Kati, na tunakuja kumalizia na hiyo tunaita vita ya Armageddon. Anakwambia numerous Chinese and US military exercise Taiwan missile tracking Chinese fighter and permeating China US tie make for a heady cocktail of tension that is rising fear of conflict touched off by a crisis over Taiwan. Kwa hiyo anakwambia pale Taiwan, si Taiwan tu, na mashariki na kusini mwa China kuna migogoro, na hiyo migogoro inahusiana na mipaka ya kwenye maji, kwa sababu kwenye bahari kuna kwa Kiingereza tunaita international water. Unaona, kwenye bahari kuna vitu tunaita international water. Kwa hiyo pale kusini mwa China Wachina wanasema kwamba hakuna international water kusini mwa bahari ya China, na Wamarekani nao wanalazimisha hivyo. Kwa hiyo hiyo ilipelekea China kurusha makombora yake juu ya anga la Taiwan. Unaona, kwa hiyo huu mvutano unaotokea kati ya mataifa, unasikia kuna matetesi ya vita huku na huku. Mataifa wanataka kurushiana makombora ya nuclear, na kuna watu wanakuambia haitatokea katika maisha yetu. Wao wanakuambia hata ikitokea itatokea miaka 100 kutoka sasa hivi. Unaona? Lakini Biblia inakwambia siku ya Bwana itakuwa kama mwivi. Unaona? Huwezi ukajua itatokea lini, na tupo karibu. Kwa sababu unajuaje? Kwa sababu hii injili imeshahubiriwa katika pande kuu nne za dunia. Wanaotakiwa kujua wao ni wana wa Israeli, walishajua, na waliobaki wengine wamebaki wamelala. Kwa hiyo tuende kwenye, kwa hiyo ni kitabu cha Mathayo 24 kuanzia 13 nakwambia, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoa. Tena habari njema za ufalme zitahubiriwa katika ulimwengu wote. Unaona? Kwa hiyo hizi habari njema za ufalme hapa alikuwa haongelei habari njema za Ukristo. Kama habari njema za ufalme ingekuwa ni Ukristo, ule mwisho ungekuwa umeshakuja miaka 2000 iliyopita. Habari njema za ufalme ni kuhusiana wana wa Israeli ambao kwa leo wanaitwa maniga na Wahindi wekundu, na kwamba ufalme wa mbinguni na ahadi zote za milele ni kwa ajili yao. Unaona? Na hii habari njema ya ufalme imekwisha kuhubiriwa tayari, na mwenye kusikia amekwisha kusikia. Anakwambia hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Anakwambia basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, na hii ishatokea zamani. Mstari wa 27 anakwambia, kwa maana kama vile umeme utakavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo utakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Na huyu mwana wa Adamu haji kwa ajili ya mataifa yote, anakuja kwa ajili ya kondoo wa Israeli waliopotea, ambao ni maniga kwa leo na Wahindi wekundu. Anakwambia kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Kokote waliko wana wa Israeli ndipo huko Yesu Yahawashai ataenda. Anakwambia 30, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa nini mataifa wataomboleza? Kwa sababu ya uongo wa yule kahaba tuliokuwa tunamzungumzia. Uongo mwingi sana hapa duniani, wamedanganya kwamba Yesu ni mweupe, alafu akitokea mweusi ndipo watakapoanza kuomboleza.
Alafu wameambiwa kwamba Yesu anapenda, hachukii. Atakapokuja na ile hasira ndipo wataomboleza. Na kitu kingine ni mambo waliowatendea wana wa Israeli, utumwa na manyanyaso waliowafanyia. Kwa hiyo kwa leo nitaishia hapo, nitafungia hapo kwa kumaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa Bahashem Yahoshai Bahashem Rakakadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania anamaanisha aliyeko. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la Mwokozi, inamaanisha anayeokoa. Rakakadash ni jina la Roho Mtakatifu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ambayo tunaita Ancient Paleo Hebrew. Hayo ndio majina halisi ya Mungu na mwanawe wa pekee. Na unaposema kwamba Yesu ni mwanawe wa pekee ya Mungu, hatumaanishi kwamba Mungu alifanya mapenzi na Mary akazaliwa Yesu kama watu wengi wanavyoamini. Ndio maana Biblia inakwambia Yesu alitokea katika ukoo wa Yuda. Unaona? Watu wengine wanakuambia Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini ukimuuliza uwezo wa Roho Mtakatifu ilikuwa inamaanisha nini, hawezi kukueleza. Uwezo wa Roho Mtakatifu ilikuwa haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu alimpa mimba Mariamu. Unaona? Na Biblia inaposema Yesu ametokea katika kabila la Yuda haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu aliyefanyisha huo uwezo alikuwa na katika wa kabila la Yuda. Ndio maana tunakwambia Yesu alizaliwa kwa njia ya kujamiana kwa Mary na Yosefu. Kwa hiyo hapo ndio nimefikia mwisho mpaka wiki inayokuja, Mungu akipenda, au Yahawa la tazaa tunasema kwa Kiebrania.